Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kwelikweli. Na hii ni baada ya Diamond Platnumz jana bwana kuwa ameenda kwenye hafla ambayo iliweza kuandaliwa na Wakristo kwa ajili ya PASAKA, ambapo akaita jina Mtoko wa PASAKA. So Diamond Platnumz kama mkurugenzi wa Wasafi Media naye pia alishiriki pale na kuweza kutoa neno kidogo, na ambako akanukuu maandiko kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Bible, kitu ambacho Waislamu walio wengi wameweza kuchukizwa sana na hicho kitu na kumwambia kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu unaenda kusoma Bible, hii inakuwaje hii?
Waziri Mkuu, kupitia hafla hii ya mtoko wa PASAKA tunapata fursa ya kujifunza mengi yanayohusu neno la Mungu, upendo wa kujitoa kwa ajili ya wengine kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili ya wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisoma katika vitabu vitakatifu, mfano Biblia inasema katika Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35, naomba ninukuu: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Lakini pia Mathayo 22:39 inasema, na amri ya pili ni kama ya kwanza, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Mwisho wa kunukuu.
So baada ya kuwa amezungumza hivyo, kiukweli komenti za watu ni nyingi kweli, ambapo huyu akaja akasema kwamba ukisikia kila goti litapigwa na kila ulimi utakili ndo hii. Huyu akaja akasema kwamba shida ni moja tu, anasoma Biblia huku amevaa heleni. Angelikuwa anasoma kitabu chao angelivaa vizuri kanzu bila hizo heleni kuonekana. Huyu akaja akasema kwamba Yesu haepukiki, kila dini imemtaja, ila tu kuna wahuni okay, anasema kwamba ila tu kuna wahuni mpaka leo hawaamini. Okay. Akaja akasema pia kwamba ndio maana Mungu akimbariki mnaanza kuhoji maswali ya ajabu ajabu. Dini ya mtu, nywele za mtu, pesa wala mwonekano wa mtu si kitu mbele za Mwenyezi Mungu. Anasema kitu kwa Mungu ni moyo wako na nia yako. Akaja akasema pia kwamba mimi nashangaa wanamsema Diamond tu, mbona mheshimiwa waziri mkuu yupo hapo na wanajifanya hawamuoni kama naye pia anasherehekea PASAKA. Unaona bwana kwamba sio tu Diamond Platnumz ambaye pia alikuwa pale, bali pia waziri mkuu Kassim Majaliwa ni Muislamu pia, lakini yuko pale kwenye mtoko wa PASAKA. Huyu akaja akasema huyu anafunga kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mashehe wameliona kweli, kwamba mashehe wameliona hili kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba nawasubiri wale ambao watajifanya wakamilifu. Huyu akaja akasema pia kwamba business ila ujumbe umefika. Anasema kwamba Messi wanadamu wote. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Nimekuja kugundua Bongo tunaishi kinafiki sana. Nisije kusikia Muislamu ananihusisha na chochote chao, maana sisi kwao hatuwaiti makafiri. By the way, kuna mtu hapa amesema kwamba Diamond Platnumz amefunga, yuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu anaenda kwenye sherehe za makafiri. Makafiri ni watu ambao hawaamini katika dini ya Kiislamu. Mara ya kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nadhania makafiri labda ni watu fulani hivi wabovu, lakini nimsikia shekhe mmoja anasema makafiri sio tusi, makafiri ni watu wasioamini katika dini ya Kiislamu. Sasa huyu hapa anasema manake pia hata mtu kama ni Muislamu lakini hafati sheria na dini za na miongozo ya Kiislamu, bado pia anakuwa ni kafiri vile vile, au sio? Kwa sababu hafati kila ambacho Mtume kaelekeza. So hapa anasema kwamba nimekuja kugundua Bongo tunaishi kinafiki sana, nisije kusikia Muislamu ananihusisha na chochote chao, maana sisi kwao hatuwaiti makafiri na wala hatuna hayo kwamba na wala hatuna haya. Anasema kwamba na wala hatuna Haya nao ana maana gani huyo? Anasema kwamba na wala hatuna haya nao na tunawaheshimu sana, ila sisi ndo tunakuwa wajinga, wao wakifanya kitu mtu wao kuhusu Kristo anakosea, anavunja sheria, lakini mkumbuke sisi wa Kristo tuna watoto, kuna watoto wenu wa Kiislamu hadi unawaonea huruma, tunawasaidia. Je, anasema kwamba hapo si hatuleti mambo ya udini, si ndivyo? Anasema kwamba kwa sababu tungelikuwa mtu labda anahitaji msaada alafu unaanza kumuuliza sijui wewe Muislamu, sijui wewe ni Mkristo. Anasema lakini nyie sasa kaka anasema kwamba kwa mfano hapo Diamond Platnumz sijui Harmonize wakienda kwenye msiba wa mchungaji, mara kule yeye anaanza kuonekana mbona Muislamu ameenda kwenye msiba. Anasema kwamba huo ni urimbukeni wa hovyo wa udini. Anasema kwamba Uislamu ni upendo. Anasema kwamba inabidi tupendane sote bila kujali dini zetu. Anasema kwamba mambo yetu, kwamba bila kujali dini zetu na mambo yetu. Kila kitabu kinafundisha kuhusu upendo. Ndio maana hata Diamond Platnumz ikaweza kusoma hayo maneno, maana najua maana yake. Naona bwana. So ya, huyu hapa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli, japo kachanganya changanya, lakini tumemuelewa. Huyu anasema ina rirai wa ina rara John, Muislamu kusherehekea Pasaka kaka, du, mwezi wa Qur'an kabisa. Anasema kwamba hii haijakaa sawa kwako Nasibu. Yakaja akasema watu mnaleta hisia kwenye biashara za watu. Mtu anaandika hapa kumkashifu, utafikiri yeye kwamba yeye hazini, yeye haongei uongo, utafikiri yeye wala hana dhambi yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema Waislamu tubadilikeni, hii tabia ya kuhukumu watu azifu sisi ni wasafi sana misikitini na makanisani, kwamba misikiti na makanisa yapo kwa ajili ya wakosefu. Anasema kwamba kuwa shape, muombee mwenzio mwisho mwema, acheni ujuaji.
Wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.